Gonga Molson. Kibu Dennis. Kibu anajitangulizia mwenyewe kwa kichwa. Kibu anaingiza chini chini kule nini? Mwamuzi anasema ni penalty.
Kwangu mimi sifikiri kama ilikuwa ni penalty, na uzuri ni kwamba kama watu wanafuatilia sana mpira kwenye ile situation pia kwenye Super Cup ile ambayo Madrid alicheza na Atletico Bilbao, ilitokea situation kama ile, David Alaba ali slide chini akadondoka, mpira ukaenda kugonga mkono na haikuwa penalty. Na kwangu kwenye mazingira ambayo Simba alipata ile penalty, alikuwa ni mazingira ambayo yalikuwa yanafanania na ile tukio ambalo lilimhusisha David Alaba. Kwa hiyo kwangu pia kuacha na kukosa penalty, lakini naona haikuwa penalty sahihi.
Kocha mchambuzi George Ambangile, kwa upande wako unadhani ile ilikuwa ni clear red card?
Yeah, kwangu mimi yes. Kwanza nafikiri kwanza alifanya pia hata kazi ya wenzake kuwa ngumu. Amepata kadi ya njano ya kwanza ambayo ni unnecessary.
Yeah, wastage of time.
Yeah, kupoteza muda, unapata kadi ya njano kwa staili ile tena ukiwa unaongoza goli moja, yani unapata dakika, yani ukishakuwa unaongoza goli moja, ile ni kadi ya njano ambayo anatakiwa apate mtu ambaye unamuongoza, kwa sababu yeye ndo anakuwa amepaniki, anakuwa yuko kwenye pressure, yeye ndo anatakiwa aanze kupata kadi za njano nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilitarajia labda Simba baada ya kuwa nyuma goli moja bila wenyewe ndo aanze kupata kadi za njano nyingi. Kwa hiyo Mbeya ilitakiwa waanze kuwa frustrate Simba, kuwakera kweli kweli. Lakini wameenda kupata kadi ya njano vile. Tena excuse me, tena wanacheza nafasi ya ulinzi. Nafasi ya ulinzi ni nafasi ambayo utagongana sana na watu, utafanya faulo. Kwa hiyo uko hatarini kupata kadi ya njano nyingine. Na unapoenda kufanya sliding tackle, hakikisha mpira unaucheza. Yaani hakikisha mpira unaucheza, kwa sababu ukiukosa tu upo hatarini kupata kadi ya njano. Ni ngumu, labda ni mara chache sana mtu afanya sliding tackle anapata red card ile ya moja kwa moja, kwa sababu Mpoki alishakuwa na kadi ya njano. Kwa ukiwa unacheza cheza kabisa kwenye ubongo wako unajua nina yellow card. Kwa hiyo chochote ninachokifanya lazima nikifanye kwa umakini. Kwa wakati unaenda kufanya sliding tackle, make sure ule mpira unaupata. Yaani hakikisha unaupata, kwa sababu ukimgusa mtu hata kidogo tu, haijalishi umemgusa kwa nguvu au vipi, ukimgusa tu kidogo tu, yaani umempa sababu mwamuzi kukupa kadi ya njano. Kwa sababu ni kweli unapokuwa mwili wako umeuachia kwenda chini, tunasema haupo kwenye control ya situation. Kwa hiyo unaweza pia ukatarisha kumuumiza mtu. Kwa hiyo unavyoenda, kama ukimgusa, yani umefanya tackle na goti lako ili likamgusa kwa nyuma, vyovyote utakavyomgusa, akienda chini tu yule refa atakupa kadi ya njano. Inawezekana labda hata mguso sio mkubwa kiasi kile, lakini wachezaji ni wajanja, ataenda chini kweli, kwa sababu si anajua anakutafutia kadi. Kwa sijui kama Mugalu alikuwa anajua Mpoki ana yellow au alijua huyu ni Mpoki ama ni mchezaji gani. Kwa hiyo anajua tu hapa mimi nikianguka chini huyu mtu huyu aliyekuja hapa atapata yellow card. Na kweli akapata yellow card. Na ndio maana tu alimuona Mpoki wakati atoa kile kitambaa anachukua.
Yeah.
Anajua kabisa yani hapa nilichokifanya nimewaangusha wenzangu. Ungemuona hata akienda kulalamika kwa refa alikuwa anajua aya, hapa nimeukosa mpira, hii ni kadi ya njano.
Ishaisha.
Na tayari pale pale akakumbuka, ash, kumbe nilipata yellow kwa kuchelewesha muda. Huyo unamuona anaondoka, anajua kabisa alichokifanya ni kitu gani, na ndio maana ukimuona hata ana complain sana.
Sports Arena.